Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana ameweza kuandika mambo mengi kweli kweli kuhusiana na tuzo ya BET.
Kabisa.
Ameandika mambo mengi sana na Mange Kimambi tunaweza kusema kwamba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamwombea mema Diamond aweze kushinda tuzo eti.
Yeah, toka tu siku ambayo ametajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanawania tuzo ya BET na watu wakaanza kuonekana wanampinga, wanamuoppose vitu kama vile. Yeye alisimama akasema kwamba jamani, tusimame na taifa letu, tusimame na kama Watanzania tumtetee huyu mwamba, kwamba sio vizuri kumpinga kwa kila kitu.
Sasa hapa kwanza tunaanza kwanza na ujumbe wa kwanza ambao Mange Kimambi aliweza kuandika before hata Diamond hajapewa ile tuzo.
Yep.
Aliweza kuposti hapa picha ya Diamond alafu anakuja na kusema kwamba siangaliagi BET Award hata siku moja, huwa naendaga Shade Room kule kwenye ile page, au sio?
Yeah.
Kwamba waga naendaga huwa naendaga Shade Room kuona who won, basi kwamba aga anaendaga tu kuangalia kwamba nani ambaye ni mshindi au nani ambaye kashinda, basi anaacha.
Yeah.
Anasema au nikisikia kulikuwa na performance nzuri, basi nazama zangu YouTube kwenda kuicheki, ila kuangalia show nzima huwa siwezi aisee. Anasema ni ndefu mno, lakini leo bado masaa 3 show ianze, ila tayari nachungulia TV. Akacheka, maanake alikuwa na hamnayo.
Okay. Alikuwa na hamu kwa sababu alikuwepo.
Anasema seriously? Anasema mimi naangalia hii ni kwa sababu kuna Mtanzania Masai warrior mmoja ambaye ni nominated. Anasema kwamba bwana inabidi tuwe wa kweli. Anasema hii ni kubwa mno katika nchi yetu, dunia nzima nje ya Marekani wamekuwa nominated wanamuziki 6 tu, na kwamba dunia nzima nje ya Marekani wamekuwa nominated wanamuziki 6 tu, na Tanzania tumo humo. Inabidi tuweke utimu pembeni angalau kwa siku moja tu inatosha.
Okay.
Anasema kwamba anasemaje? Diamond anajua kutafuta attention bwana, anajua kutafuta attention za watu. Anasema kawaza kila mtu atakuwa kavaa suti, yeye akaona aje na Kimasai ili apate attention.
Yeah. Kwamba nitakuwa au kitofauti.
Hivi point eh?
Sana kwamba ili uweze kuconcentrate na wewe uje kitofauti. Unajua mtu anafuatia anakufuatia wewe ukionekana uko kwa watu wengi muonekano uko tofauti na wenzako. Kwa hiyo yeye of course ndio alionekana. Mfano mwaka jana Burna Boy BET ile aliendaga amevaa mikanda kama 6. Yaani kuanzia kifuani, katikati, wapi mpaka kiunoni mpaka kwenye mapaja huko mikanda ni yaani sasa kasema mshikaji vipi huyu? Amejifunga mikanda mengi mengi yani sasa, lakini ndio hivyo alionyesha utofauti.
Attention. Anasema basi hilo vazi la Kimasai tu linaweza kumpatia jamani, eti sasa linaweza likampatia nyuchi za Kimarekani kibao leo.
Kwa madada wengi wakashoboka.
Madada.
Unajua wazungu wanapenda vitu kama hivyo nini? Mashanga shanga.
Hapa akaendelea kwa kusema kwamba update jamani, naona komenti za washamba wakiniuliza kwa nini mastaa wameshuka na Escalade na wakati nilisema ni Uber. Jamani nishachoka kuelezea kila kwamba kitu kile kile kwa watu vichwa maji. Hii issue imeshakwisha. Shuka post yangu ya chini yenye picha ya Drake usome nilichokisema. Kama bado utakuwa hujanielewa basi. Anasema mimi nishachoka kujaribu kuelewesha why hiyo gari inaendeshwa na watu wa uwezo wa chini na wa juu. Anasema siliongelei tena, nimechoka. Anasema yani mtu huwezi kujiuliza kama hapo issue kwamba yani mtu huwezi kujiuliza kama hapo issue ingekuwa ni kuja na magari ya kitajiri, sema star wangeshuka na mabugatti hapo au Rolls Royce hapo ya kutosha. Anasema bwana, leo tunashangilia Mtanzania mwenzetu kuweza kupata tuzo. Sasa acheni kuleta issue ambazo tukianza tena kuziongelea zitaharibu mdi. Anasema kwamba kajambeni mbele huko bwana, mnanichosha.
Maswali imekuwa mengi sana. Niliona hiyo pia niliona kwa Juma Lokole anasema jamani, mbona watu mastaa wanashuka na Escalade, mbona wanasema kwamba ni hela, ni gari chipu, vipi tena kulikoni? Lakini ndio hivyo, ashaitolea ufafanuzi Mange Kimambi, ashaliongelea sana, hataki hilo swali tena jirudie.
Okay. Wema Sepetu hapa akaja akasema kwamba I like the last part.
Okay.
Huo ujumbe wake wa mwisho wa gari.
Pale mwishoni pale Sio kwamba ni unajua hiyo ameongezea hiyo update ilikuwa haipo. Ujumbe wa kwanza ilikuwa inaishia pale mwishoni pale kale anasema kwamba ashinde asishinde, lakini wewe ni mwakilishi wetu.
Okay. Kumbe hii hapa hivi kaiongezea.
Hiyo update ya kaiongezea.
Okay, ilikuwa haipo.
Yeah.
Mimi kwanza nia Wema Sepetu kapenda sasa hii update hiyo last part.
Mambo ya Escalade? Hapana.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema eti huko BET hakuna corona.
Kwa sababu watu hawaonekani wamevaa zile barakoa, sijaziona kule nyingi. Inaonekana labda.
Huyu hapa Mange Kimambi akaja akasema kwamba Marekani corona sio issue kivile, asilimia kubwa ya watu washachomwa chanjo.
Okay. Sasa kwa maana yake asili ndio maana mtu anajiachia tu fresh. Sawa.
Sasa kwamba dada Mange bwana, mimi niko huku Marekani, nijue ni channel gani inaonesha hayo matukio. Mange Kimambi akaja akasema BET. Huyu mwingine anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema umeona Uber wanaingia nazo akina Ashanti kule. Shame on you Mange Kimambi. Huyu hapa akasema kwamba Ashanti wa Marekani ni kama kina Raisi wa Tanzania. Anasema kwamba hiyo gari inaendeshwa na matajiri pamoja na maskini. Kwa kifupi ni gari ambayo leo unaweza kumkuta nayo Diddy, kesho kumkuta nayo Ne-Yo. Mtanzania ambaye hana hata makaratasi ya kuishi Marekani. Anasema hiyo gari haina tajiri wala maskini. Hivi ni kwa nini mko na vichwa vigumu sana nyie? Mnachosha.
Maswali yale yale kila siku. Mnaulizana maswali yale yale. Kwa hiyo inabidi
Kwamba yani Mange Kimambi alichokuwa anakimaanisha sio kwamba matajiri hawaiendeshi.
yani ni
Wanaiendesha, ni gari ambayo ukiwa nayo si kwamba wewe ni bilionea,
sio kwamba ni tajiri. Yani anasema kwamba ni gari fulani ambazo unakuwa cool. Hutakuonekana maskini. Kwa mfano anasema, alimtolea mfano Drake. Drake ana magari mengi, alidai kwamba ana magari mengi, lakini anapenda sana kutumia Escalade kwa sababu ni gari fulani ambayo hata akiwa na mashabiki zake wanaona tu kwamba mshikaji yuko poa. Ni gari ambayo inakuwa na kila kitu ndani kiko fresh, lakini unamchukulia kwamba mshikaji havimbi.
sio ya kibili,
Sio kibilionea, yani mshikaji fulani
wala ukiendesha sio kwamba utaonekana maskini wala utaonekana bilionea, utaonekana.
we ya tajiri, ya mtu wa kawaida.
Ndio maana wakasema sasa hata Uber wanatumia.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.